Jamani, leo tulikuja kutimiza ahadi kwa Mama Lonica ambaye ni mlemavu wa miguu. Anatumia baskeli ambayo inamsaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata kujitafutia kipato. Yeye tulikutana naye kipindi cha mwezi uliopita wakati tukitoa chakula kwa ajili ya zile kaya ambazo watu hawajiwezi ama hawana kipato cha kutosheleza. Kwa hiyo wakati tukitoa kile chakula, yeye akaeleza sasa kwamba baskeli yake ambayo alikuwa amekuja nayo hapo kwenye kuchukua huo msaada, akatueleza kwamba baskeli yake inamletea changamoto, kwa hivyo anashindwa sasa kujitafutia kipato kwa maana kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu imechakaa. Na katika huko kuchakaa akawa ametueleza kwamba kuna jirani yake ambaye ana utayari wa kumuuzia baskeli mpya ambayo ingeweza sasa kumsaidia kwa sababu ya kwake imechakaa. Lakini sasa inaonekana ile baskeli ambayo ilikuwa anunue imekutwa na changamoto kubwa zaidi kuliko ile ya kwake. Kwa hivyo tulichokifanya, kwa sababu tulikuwa na huo uradhi ama utayari wa kumnunulia baskeli nyingine ili aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Sasa tumemkabidhi fedha ambazo ilikuwa tununue hiyo hicho sijui tuite kitimwendo ama hiyo baskeli. Sasa amepewa hiyo fedha ili hiyo fedha akarekebishe ile ya kwake, kwa sababu fundi alivyojaribu kufanya utafiti wake ameona ya kwake bado vitu vingi viko salama zaidi kuliko ile ambayo alitaka kununua. Kwa hiyo tumemkabidhi ili wakarekebishe hivi vitu vinavyohitaji marekebisho, alafu ataendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo tulikutana naye katika mazingira hayo na sasa leo tumemkabidhi, kwa hiyo tumetimiza ahadi yetu kwa mama yetu hapa.
Naitwa Lonica George Lungo. Ninawashukuru sana tena niseme kwamba namshukuru mama kwa jitihada aliyoifanya kwangu mimi, kwa sababu huu usafiri niliokuwa nikiutumia ni kwamba umechakaa, na lengo langu lilikuwa kwamba ninunue mpya, lakini nashukuru sana jinsi mama alivyojitolea kunisaidia mimi. Maana niseme asante kwa ujumla kwamba mmenijali sana. Ninawashukuru, hata jinsi ya kushukuru nashindwa, ila nasema kwamba Mungu awabariki sana. Aliyenisaidia mamangu Tulia Ackson, ninamshukuru sana, Mungu ambariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Obed Mandalas Simwaziele, mwenyekiti wa mtaa wa Gombe Kusini, kata ya Itezi. Kipekee napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pia kumshukuru mbunge wetu wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kwa kwamba alikuwa ametoa ahadi ya kumsaidia mama huyu kwa matatizo yake aliyonayo ya ulemavu kwamba atamnunulia kitimwendo au baiskeli, na tunashukuru leo ameitimiza ahadi yake. Kwa kweli nasema kwamba mama yetu, mbunge wetu, Mungu akubariki kwa kazi uliyoifanya, lakini pia nishukuru kwamba nami pia nimekuwepo kushuhudia tukio hili. Nashukuru kwamba Mungu amenijalia kuwepo. Niseme tu Mama Lonica, naomba kwa hili ambalo limefanyika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na naomba ile fedha iliyotolewa basi ikafanye ile iliyokusudiwa ili kusudi uendelee na maisha yako kama kawaida. Asante sana.